كتبت الشعر في أروقة القصور طالب الأجور، عندما تنفجر الدماء أو تثور تكتب السطور، تقلع السجادة الحمراء من الجذور عندما تفور. ثمن الحرية الحمراء دم النحور في مدى العصور. أنت راي وخط ممانع، لم تكن للطواغيت خاضع. أنت راي وخط ممانع، لم تكن للطواغيت خاضع.
Ya 40 tangu kufa kwake, thawabu hizo tutazipata baada ya kukaa na kukumbushana haya tunayozungumza. Lakini isiishie hapo kwamba tumekutana na tumekumbushana. Haiishii hapo, mambo hayaishii hapo. Tukiyakumbuka yale yaliyosababisha mauaji yake, mauti yake, kufa kwake huyu mjukuu wa Bwana Mtume, tuyafanyie kazi. Sasa je, suali la kimsingi ni kipi kilisababisha mauaji ya mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, huyu kwa lugha fupi na kwa ibara nyepesi na Kiswahili fasaha, alikufa kwa ajili ya kusimamisha dini ya babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au alikufa kwa ajili ya kutengeneza pale palipoharibika au pale palipoharibiwa na maadui wa Uislamu. Hivyo basi, ukitaka thawabu hizi zikufikie kwamba uwe ni kana kwamba ulihiji na Bwana Mtume katika maisha ya uhai wa Bwana Mtume hija 100 ukiongozwa na Bwana Mtume, ukitaka thawabu hizo uzipate ni kukaa kama hivi, lakini pia na kuyafanyia kazi yale aliyopigania mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini maana yake haya maneno? Maana yake ni kwamba baada ya kuyajua haya tunayoambizana ni kukaa na familia zetu na kukumbushana na kuelekezana kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Na ndivyo alivyofanya mjukuu wa Bwana Mtume. Yeye alimtanguliza Mungu mbele kwanza kabla ya chochote. Sisi lakini tunatanguliza chochote kabla ya Mungu. Kwa hivyo lazima Mungu awe mkubwa katika vifua vyetu kuliko chochote. Pale unaposimama wakati unataka kuswali, ukaadhini, ukafanyaje, ukatia nia, pale unaposema Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa zaidi. Iwe kweli Mungu ni mkubwa katika nafsi yako kuliko chochote. Kwa hivyo ukitaka kufanya lolote, kwanza uangalie la Mungu. Mungu anasemaje? Mungu ananiongoza vipi? Na ukitaka kuyajua ya Mungu mrudie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ukitaka kuyajua ya Bwana Mtume mrudie huyu tunayemzungumza Abu Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
إن إبداعك لا تدركه.